Ameajiriwa katika serikali. Hatufanyi kazi na serikali ndani ya serikali kama ODM. Wabunge wetu wako kwa bunge wanafanya kazi yao ya kibunge. Sasa hii ambayo jamaa wanasema ati handshake imesimamisha Agenda 4, hiyo ni porojo. Handshake ingesimamishaje Agenda 4? Wao wanakula mshahara ya serikali, serikali wanafanya serikali, lakini badala ya kufanya kazi yao ya serikali wamewacha sasa wanapiga tu porojo na campaign. Sisi hatujaingia kani handshake inaharibuje Agenda 4? Nani amezuia serikali kufanya kazi yake? Nani amesimamisha kazi ya serikali? Hakuna. Hakuna. Umeona Uhuru anahangaika, anaendelea kila mahali kuangalia miradi serikali hapa na pale yake, anaendelea kufanya kutoa lawama yake. Anaona serikali na yeye anataka kuwa mjanja ati achaguliwe. So anasema yale mabaya yote sio yangu, ni ya Raila na Uhuru. Ati mimi siko pale, nimetolewa kwa serikali. Yeye mwenyewe ndio, lakini yale mazuri yote ambayo serikali inafanya tumefanya, lakini yale mabaya yote anajitoa huko, lawama anaweka kwa upande mmoja peke yake. Lakini wako kwa serikali pamoja, they are like Siamese twins. Huyu ni rais na huyu ni makamu wake. Walitoa namna gani? Na walifunga ndoa ya miaka 5, na sasa mwingine anawachia kazi mwenzake ili asipewe lawama. Sisi tuko nje ya serikali, sisi hatuko kwa serikali. Kwa hivyo yale yote ambayo yanafanyika kwa serikali hatuwezi kuhusishwa na huko. Mimi sipati pesa kwa kazi ya serikali. Ile pesa ambayo napata kidogo ni ile ya kustaafu ambaye ni imewekwa kwa kikatiba ya kuniwezesha mimi tu kuishi kama vile Kibaki anapata, hata nani Nyayo alikuwa anapata, hata Moody Awori anapata. Hiyo ni pesa peke yake mimi napata, sipati pesa zingine. Jamaa hakuna kila kitu kwa serikali, na bado yeye anapinga.